Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, kuna ukweli kwamba Rais William Ruto ameanza kujipanga na ifikiapo 2027 hakuna kiongozi ambaye ataweza kumpiga ama kuweza kummaliza kwenye siasa. Mbona anasema hivi mtazamaji? Naam, kulingana na wachambuzi wa masuala ya kisiasa ni kwamba Rais William Ruto ameweza kuainisha ama kuorodhesha masuala tatu ambayo yatamfanya aweze kupata ushindi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Jambo la kwanza ni kwamba Rais William Ruto ameanza kampeni mapema na kwa hivyo ameanza kuweza kutembea maeneo mbalimbali ili kuweza kufanya kampeni na kupata uungwaji mkono. Kulingana na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba safari ambazo Rais William Ruto anafanya ama anapozuru maeneo mbalimbali si eti kwamba anafanya maendeleo mbali ni kuweza kujitafutia uungwaji mkono, na ambapo tuliweza kushuhudia Rais William Ruto aliweza kufungua ofisi mbalimbali za chama cha UDA maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya. Na pia jambo la pili ambalo pia linaweza sababisha Rais William Ruto kuweza kuvuna ushindi 2027 ni kuhusiana na swala zima la kuweza kuanzisha uchaguzi wa wanachama wa UDA kule mashinani, ambapo Rais William Ruto ametangaza kwamba mwezi wa Disemba atakuwa anafanya uchaguzi mashinani wa wanachama wa UDA, na ambapo amelenga kuweza kufanya uchaguzi kule maeneo mbalimbali kando ama tofauti na vyama vingine ambavyo bado vimesalia kimya. Na jambo la tatu ni kwamba bado muungano wa Azimio la Umoja haujaweza kutangaza yule ambaye ataweza kugombea kiti cha urais, na hii ni ishara kwamba Rais William Ruto amejipanga vilivyo, kwani yeye tayari anajua kwamba ndani ya UDA yeye ndiye ataweza kuwania kiti hicho, na kwa hivyo amejiandaa mapema. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Ruto bado 2027 ataweza kunyakua ushindi ama unaona namna gani? Wacha niweze kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii, na kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.